Hizi wanatoka kwenye asili yao, sasa hivi wanakuwa kama dini za kawaida, na ni hatari sana hiki kitu, kwa sababu ukiona mtu halalamiki kwa kazi ya Mungu unayoifanya kwenye mtaa wako, uko baridi. Kama hapana kiashiria chochote kinachojulisha adui amepigwa, elewa ya kwamba uko baridi, kuna mahali wamekuweza, kwa sababu ukiwaweza watalia, ukiwaweza watalalamika, wakikuweza utalia wewe. Utasema nanyanyuka kuomba, utasinzia. Utashika Biblia, utasinzia. Utapanga kwenda ibada, hautakuja ibada. Kwa nini? Ni kwa sababu umeshikwa. Wapendwa, najua tuna majukumu, tuna kazi, si ndio? Lakini natamani niwaambie kitu, wakati unafanya kazi yako, tenga muda na Mungu. Sitaki kuamini kwamba watu wote ambao hawajaja leo wako kazini. Sitaki kuamini hicho kitu, nakikataa. Kama hawako kazini, wako wapi? Kuna mahali wameshikwa. Nani wa kusimama watoe? Waombaji. Tukisimama kwenye zamu zetu, Mungu atajidhihirisha. Hivi nakwambia, leta wafu na uhakika Mungu amefanya kwa mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akinipa neema kwenye semina nyingine, nitakuwa na darasa la jinsi ya kufufua wafu. Sema amen. Kwa sababu mwezi wa 12 naanza pale kanisani kwangu kufundisha darasa maalum, tunafanyaje wafu wafufuke, sio kuomba tu. Kuomba bila maarifa ni kelele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akitupa kibali tazungumzia hicho kitu. Bwana asifiwe. Sasa naomba nisogee hapo. Sauli anaasi amri ya baba yake wa kiroho, anamwambia nenda kwenye mji wa Amaleki, fanya haya na haya na haya, angamiza watu wa Amaleki, angamiza mifugo yao. Lakini Sauli hakusikia sauti ya baba yake, akaangamiza mifugo iliyokonda, akaangamiza wanadamu wengine, lakini akamwacha mfalme hai. Hakujua ni kosa, hakujua anatengeneza mafarakano na Mungu, kama ambavyo leo kanisa, washirika, viongozi wanashindana na baba zao wa kiroho, kama vile ambavyo wachungaji wakialikwa kwenye makanisa wanakusanya na washirika wa makanisa wanaondoka nao, ni uasi. Usije kwangu kama baba yako hajakuruhusu, tafadhali. Usichukue namba yangu
Na mimi kwa simu muombe.
Amen. Kukuombea nitakuombea na Yesu atakutendea hapa. Pasta akiniruhusu, baada ya mambo yote nikae na wewe niongee na wewe, nitakaa. Akisema nitamaliza, atamalizana na wewe na heshimu, maana mimi nimeletwa hapa, siwezi kuasi nafasi niliyopewa kwa sababu.